Mheshimiwa Spika, kwanza mimi naomba niseme kwa niaba ya serikali kwamba tuko pamoja na mwanamke mwenzetu ambaye amepata majanga haya, na baada ya kutibiwa pale itakapoonekana haja ya kusafirishwa nje ya nchi, sisi wanawake wenzake tutajiunga kwa umoja wetu kuweza kumsaidia mwanamke mwenzetu kwenda kupata matibabu mazuri zaidi. Hapa anapata mazuri, lakini kwenda kupata kitaalamu zaidi, ili Mwenyezi Mungu amjalie aweze kukaa sawa mwanamke mwenzetu. Mheshimiwa Spika, mimi niseme kwamba tumeanza kuchangia na watu wengi wamezungumza kwa hisia, na kwa kweli hili jambo limekuwa linakera kwa sababu yako matukio yaliyoripotiwa kama hili, lakini yapo matukio ambayo hayajaripotiwa na yanaendelea kutokea. Mheshimiwa Spika, nataka nikuhakikishie hii kadhia kwenda kuitoa kwenye vyombo vya habari tu kwanza haikuwa kazi rahisi na haikuwa kazi nyepesi. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Riziki Pembe, kwa kushirikiana na wanaharakati wengi pamoja na kipindi chetu cha Mawio, kwamba tukafanikiwa kupaza sauti ili umma uweze kufahamu nini kinachoendelea kwenye tukio hili. Mheshimiwa Spika, mimi niseme sina uelewa mkubwa katika dini, lakini tunasikia na tumeanza kusikia yaliyosemwa. Lakini ukienda kwenye scenario ya tukio hili moja kwa moja kwamba huyu mwanamme ndio aliyosababisha kwa 100% tukio hili kutokea. Naomba kutoa ushauri kwa wakina baba kwamba kama mtu ashajiona yeye hawezi kubalance kuanzia wake wawili kwenda juu, asioe. Mwache akapate dhambi huko, akafanye laana zake kwa siri siri, lakini asioe, aendelee kumdanganya mkewe ndani, mkewe ajiamini, ajijue yuko peke yake, na asijitie kuoa wake wawili ilhali hawawezi. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tusichukulie tu kusema achukuliwe hatua mwanamke ambaye
Mheshimiwa Spika, taarifa.
Asante na samahani, subiri amalize alafu nitakusikiliza taarifa yako. Mwache mheshimiwa amalize kwa sababu muda wake umebaki mdogo.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa raha. Niseme kwamba maana yangu ni kwamba kwanza kwenye tukio hili tunaomba vyombo vya sheria, na ninajua na sisi ndo tuko huko huko, tutaendelea kushauri kwamba baba huyu na yeye achukuliwe hatua. Amesababisha kwa 100% tukio hili kutokea, na hatuwezi kuyajua ya ndani, lakini mpaka mwanamke kujiamini kumchinja mwanamke mwenzake ilhali na yule baba alikuwa karibu kwenye eneo la tukio, huyu ameconspire kwa 100% kuhakikisha mwenziwe anaumia. Hawezi kuona kwamba wanawake wawili hawana maelewano. Kwanza kitendo cha kuweka pamoja tu, huyo amekosea na amekosea sana. Watu wenye ndoa mbili wana uzoefu tunawajua, na wako wanaume mashujaa mangangari tunawajua. Huyu aliotuonesha udhaifu achukuliwe hatua, iwe mfano kwa wanaume wote watakaotaka kuoa wake wawili ilhali hawawezi.